Mbali zile ambazo zinakuwezesha wewe kufahamu bei inayoendelea sokoni hivi sasa. Pengine unatamani kufahamu nyanya leo hii hapa katika soko la Soweto ni shilingi ngapi, basi Leo Leo app watakupatia. Lakini unafahamu nyama ni shilingi ngapi buchani, Leo Leo app wanakuwezesha kwa njia ya mtandao wako wa kijamii. Ukiingia tu hapo basi, ukidownload application ya Leo Leo app, wao watakuwa wakikupatia maelekezo yote kuhusu bidhaa zilizoko sokoni kwa siku husika. Ni watafiti wa soko kabla ya kuuza au kulima, utabiri wa bei ijayo sokoni, kalenda ya kilimo katika mazao. Pia wanatunza kumbukumbu za mapato na matumizi katika uendeshaji wa shamba, tathmini ya kiwango cha mbolea kinachohitajika katika eneo husika, pima afya ya udongo, pata mwongozo wa kilimo pamoja na elimu ya kilimo bora, fahamu utabiri wa hali ya hewa, pata taarifa ya usambazaji na uhitaji wa mazao sokoni, uza na nunua miche, elimu ya lishe bora. Una namna gani unaweza kupata Leo Leo app? 0765665034, 0765665034. Na unaweza ukaenda pia Play Store pale ukadownload application ya Leo Leo app, Facebook, Instagram, Twitter, Leo Leo app. Utakuwa umefanya vizuri sana na itakuwezesha wewe ambaye unaendana na teknolojia hivi sasa. Nikukaribisha sana sasa msikilizaji, wakati huu hapa ikiwa ni saa 4 na dakika 29 saa za Afrika ya Mashariki. Waungwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Asifiwe sana.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Karibuni sana sana katika studio zetu za Baraka FM Radio.
Asante sana.
Asante sana.
Naona kama sauti zenu ziko chini sana. Labda headphone zinanidanganya, wacha nitoe kwanza niweke hapa. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Natamani kufahamu majina yenu, tuanze na wewe hapa, sogea karibu na kipaza hapo.
Asante sana mpenzi msikilizaji wa Radio Baraka FM. Kwa majina naitwa Kreni Kevin Mlomba, ni rais wa serikali ya wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2023, lakini pia ni mwenyekiti wa USCF ambayo ndio tunafanya mahafali leo. Asante sana.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Hazia Wilson Kazimoto.
Sogea karibu na mic tukupate vizuri pamoja na msikilizaji.
Asante. Kwa majina naitwa Hazia Wilson Kazimoto, nimetokea Mbarali. Tunawakaribisha sana.
Karibu sana pia katika studio zetu. Mbarali sehemu gani? Mbarali ni kubwa sana, Madibila, Mapogoro, Usangu ni bonde, Mbarali ni wilaya.
Usangu.
Sasa unatoka eneo gani? Kuna Malangali kule, kuna Utulo kule, Mahango.
Natoka kijiji cha Mahango, kata ya Ruyo.
Wow, hapo ni sahihi. Na hapo ningekuuliza Mahango ipi, maana kuna Mahango yameficha. Asante sana, kushukuru sana. Karibu hapo.
Kwa majina naitwa Tumpale Andulile Mwalukasa, natokea Holongo.
Unatokea Holongo?
Nawakaribisha sana. Holongo.
Iko wapi hivi jamani? Iko haya, sawa sawa, asante sana. Karibu pia hapo.
Asante msikilizaji wa Baraka FM. Kwa majina naitwa Upako Felix Kita, nimetokea kule mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kata ya Ihanda, kijiji cha Sumbaluwela. Asante sana, karibuni sana.
Safi kabisa.
Siku ya leo ni siku ya mahafali ya mwaka wa pili hapa chuo cha Moravian Kadege.
Kwa hiyo pilau ni bam bam.
Ya kutosha, ya kutosha.
Ya kutosha.
Karibu sana, sogea karibu na kipaza dada yangu hapo, unaweza ukaigeuza hiyo mic. Naam,
Kwa majina naitwa Hukna Alison Kapufi, natokea katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, Tukuyu, kijiji cha Katumba. Tunakaribisha sana.
karibu sana.
Asante.
Asante.
Sasa kwa kuwa kuna kameramani wetu, wewe hutahitaji, wewe tutakuona huko kwenye runinga, lakini kwa hapa ngoja tuwe na hawa hapa. Asante sana. Na msikilizaji, nikukumbusha hawa wamekuja kuwawakilisha wanafunzi wenzao, na wamekujuza pia kwamba leo hii hapa wanafanya mahafali ya tuseme jumuiya, tuseme umoja wa
Mahafali ya USCF. USCF kwa shule za msingi na sekondari inaitwa UKWATA, lakini ukija kwa vyuo vikuu na vya kati tunaita USCF kwa maana ya University Students Christian Fellowship. Kwa hiyo ni jumuiya
umoja wa wanafunzi vyuo vikuu na vya kati.
wa vyuo vikuu na vya kati Christian Fellowship.
Nataka tuitafasiri vizuri.
Ya, kwa tafasiri ya
Umoja wa wanafunzi wa Kristo, au tutumie ipi?
Umoja wa Wanafunzi wa Kristo vyuo vikuu na vya kati kwa lugha nyepesi.
Alright, karibu sana.
Asante sana.
Sasa leo hii nimewaalika ikiwa ni siku pia mnafanya mahafali.
Natamani tushiriki kwa pamoja mjadala. Ninyi kama wanafunzi, imetajwa kwamba mnapotoka huko majumbani mnatoka ni watu ambao ni waadilifu, mna tabia njema sana, lakini vyuo vimetajwa kwamba mbali ya kwamba vinafundisha wanafunzi, vinatoa elimu, lakini wanafunzi wengi wanaonekana kuharibikia vyuoni. Natamani tujadili kwanza kwa hapo. Wewe ni rais umesema, unadhani sababu kubwa inayopelekea wanafunzi kuto kuweza kutimiza pengine malengo yao, au wakitimiza malengo yao lakini kile ambacho wanakitayarikia, kutumia lugha ya Kiswahili cha ndani kabisa, kile wanachokisumbukia wanapokuwa wanasoma bado hakileti tija katika jamii, na lengo kubwa tunafahamu kwamba mnapokwenda kusoma ni kuokoa wimbi la jamii ambayo pengine ina changamoto mbalimbali, ninyi msovu ya matatizo, lakini ninyi mnakuwa ni watu wa kwanza kutokukombolewa na ile elimu.
Naam, naam.
Hii inasababisha nini?
Asante sana. Naomba nilijibu swali lako. Kinachopelekea kitu kikubwa sana ni swala la ushawishi, kwa sababu tunafahamu kwamba kijana anapotoka nyumbani anakaa na jamii. Ile jamii ina ushawishi fulani, lakini anapokuwa ametoka kwenye jumuiya ya wazazi ambayo ina ushawishi kama mzazi, anakuja kwenye jumuiya ya chuoni. Tunafahamu kabisa jumuiya ya chuoni ni jumuiya ya makundilika. Kwa hiyo anakutana na makundilika ambayo ni umri wake mwenyewe. Kwa hiyo kama mzazi alimshauri labda asifanye kitu fulani, akakutana na mtu wa umri wake akamshauri afanye kitu fulani, kwa sababu ya ule umri na vile ambavyo anashare sifa nyingi, kwa hiyo anaona kama mzazi pengine ni mtu ambaye amepitwa na wakati, ama mzazi anachomshauri ni kwamba hajui dunia inakwenda vipi. Kwa hiyo yule anayemshauri kwa wakati ule anaona yupo sahihi kuliko yule wa nyuma. Kwa hiyo ambacho kinatusumbua sana, tunashindwa kupata watu sahihi tukiwa vyuoni. Wanakuja watu sahihi, lakini chembe ndogo ya watu ambao sio sahihi wanatupa hamasa au wanatuhamasisha sisi kutoka kwenye ule mfumo mzuri ambao tunao na kwenda kwenye mfumo mbaya. Na ndio maana ukifanya utafiti utakuta ukienda vyuoni wanafunzi wenye tabia mbaya ni wengi kuliko wenye tabia nzuri, of course. Kwa hiyo unajifunza nini? Kwamba je, walikotoka nyumbani wengi na tabia mbaya kuliko wenye tabia njema? Jibu ni hapana. Wengi wanatoka na tabia njema, lakini wale wachache wenye tabia mbaya wanakuwa na nguvu kubwa ya kuwashawishi wale ambao ni wengi wenye tabia nzuri kuingia kwenye tabia mbaya.
Tabia ni huruka ya mtu au ni mazoea namna alivyolelewa? Swali hili natamani nilielekeze kwa mwanadada kutoka Mbarali hapo. Karibu sana. Tabia ni huruka ya mtu, ni vile amelelewa au ni tabia? Yani ni automatically tu kwamba mtu yule amezaliwa alivyo na kulingana na makuzi aliyolelewa basi amejikuta hawezi akaiacha. Tabia ni malezi au ni asili ya mtu tu vile inakuwa?
Ni asili ya mtu kutokana na kufata makundi.
Sogea karibu na kipaza hapo. Sogea karibu na kipaza, vuta, sogeza, vuta kwako hapo, isogeze kwako. Naam. Karibu.
Tabia sio kwamba labda ndio kutokana na malezi ya wazazi, hapana. Kuna wengine ni kufata tu makundi. Kimfano amekuja hapa chuoni kuwaiga wenzao, ndio wanakuwa na tabia potofu.
Na pengine kipi kikulazimishe sasa kwamba hadi uweze kufuata makundi rika hayo, na wakati unafahamu kipi kinachokufanya wewe ambacho ni muhimu sana kwako kufocus unapokuwa chuoni na ulazimike kuanza kufuata tabia za rais hapa, kufuata tabia za Upako hapo, na usifuate kile kilichokuleta?
Ni kuwa na marafiki tu wenye tabia mbaya ndio wanaokupelekea mpaka na wewe uwe na tabia mbaya.
Nakushukuru. Natamani kuuliza Upako, kuna ulazima unapokuwa sehemu yoyote ya mkusanyiko kuwa na rafiki au kutokuwa na?
Hakuna ulazima.
Hakuna ulazima.
Ndio.
Utaishi kwa muundo gani?
Kwa sababu utakuwa unajua kile ambacho kimekuleta kwenye eneo hilo, utafuata kilichokuleta.
Aha. Sasa kuna nyakati fulani mnasema kuna ku discuss, mna group discussion, mnajadili kwa pamoja baadhi ya mambo yanayohusu chuo. Ukiwa kwa peke yako itakuchukua wakati gani kuweza kufahamu hiki na hiki kinafanyika vipi, ikiwa wewe ndio mara yako ya kwanza kufika, umemkuta rais yuko mwaka wake labda wa pili, wewe uko mwaka wa kwanza au kwanza miezi ya mwanzo, na hauhitaji kuwa rafiki, unatamani tabia yako isiharibike, usichangamane, lakini sasa inakulazimu uwe na rafiki. Sasa huja na rafiki na umesema sio lazima, itakuwaje hapo?
Sasa kama ndo mimi ndo nafika fika kwa ile miezi ya mwanzo, nitaanza kuangalia ni yupi kidogo ambaye Naweza nikaendana naye kwa ile tabia, kama tabia yake ni njema, ili nimfuate na aweze kunielekeza. Lakini usipoangalia ukakurupuka ukaenda, unaenda.